Wanaamini kwamba mwanamke sio kushirikishwa. Utamshirikishaje mwanamke vitu vyako? Naambiaga nonsense. Unawezaje kulala naye huna nguo mpaka asubuhi kabisa, na nyumba ina visu na kila kitu, ukawa na imani ya kwamba mpaka asubuhi uko salama? Kama una uwezo wa kuhakikisha una huo salama, unashindwa kumwambia una kiwanja? Si unaona kabisa unamtindia ubongo? Let your wife knows you better. Wanawake mnanielewa. Kuna wale wanawake, mume wangu mimi nimemweka hapa, namjua kila kitu. Kama ni kweli raha, eh? Lakini surprise ni pale unafikiri kwamba umemweka hapa unajua kila kitu, siku unakuja kugundua hata 10% humjui. Wanakujaga watu ofisini kwangu, unaongea na mke afu unaongea na mume. Unaongea na mke, unaambia hivi, huyu jamaa unamfahamu vizuri? Dokta, huyu mama yake mwenyewe hatoboi, kwani ninavyomjua nimemweka hapa, namjua A to Z. Alafu anakuja mume, unaongea naye, unajua mambo ya vitu vyote anavyokuambia mwanaume, mke hajui. Alafu siku ya kukaa nao pamoja, unaongea yale ya baba, alafu baadaye unamuuliza yule wife, unamjua jamaa kwa asilimia ngapi? Haki ya Mungu simjui. Simjui mau. Mwanamke ni silaha yako. Mwanamke ni muombezi wako. Kwa the more anavyokufahamu, the more anakuback up. Maandiko akasema, nitakufanyia msaidizi wa kufanana na wewe. Sasa imagine msaidizi wako hakujui. Hivi uone hiyo ni changamoto?